Mimi niweze kusema tu, unajua yale matuta hatuweki sisi, ni wananchi wenyewe wanapokuja kutokana na athari zinazotokea katika eneo lao.
Okay.
Na ni maombi wanawasilisha na kupitiana na watendaji wao, waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo unaweza kukuta eneo pale kweli limetokea ajali. Na unajua mtu anapopoteza mtu au unaweza kukuta nini, lazima anakuwa na ule uchungu. Kwa hiyo unakuta yule mwananchi anasema weka kali kabisa, yani ule diwani anasema weka kali kabisa, ambalo akifika pale lazima asimame.
Lazima asimame pale.
Yani ndio kitu ambacho kilichotokea kwa kweli, yani ina maana kwamba ukiangalia, mimi niseme tu pale Makorora. Makorora palikuwa panakufa kila mtu, anaipiti wiki unashangaa mtu amegongwa, amekufa, amefanya nini. Lakini kupitia yale matuta kwa kweli ajali nyingi zimepungua, si ndio?
Na pale imejaza bwana. Ndio.
Kwa sababu pale watu, kinacholeta shida ni watu hawaheshimu alama. Hata ukimwekea alama kwamba punguza mwendo, ukimwekea ile zebra crossing kuna alama hapa nini. Kwa hiyo sasa unalazimika kufanya hivyo. Mahakamani pale, nadhani mahakamani tulikuwa tuliweka tuta kali pale kwa sababu ilikuwa kila siku naambia mtu kagongwa pale mahakamani kila siku. Lakini sasa hivi tangu tumeweka pale, umesikia kuna mtu amekufa? Kwa hiyo ina maana pale tumeyaweka, lakini tunaendelea kuyapunguza yale makali kwa kweli, tunayasmoothen ili nani. Lakini mimi nachotaka tu kuwasihi na kuwaomba wananchi wetu wa Tanga, especially wao wanaoendesha bodaboda, kwa sababu wengi, kero nyingi na ajali nyingi zinasababishwa na watu wa bodaboda, hawaheshimu alama.
Na bodaboda.